Mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Kwa mara nyingine tena Bombo Nixon. Hii tumeungana pamoja na moja kati ya mashabiki lialia kindakindaki wa klabu pendwa kabisa ya Simba na moja kati ya wanafamilia wa familia safi kabisa ya burudani nchini, familia ya WCB kwa maana Wasafi Classic Baby. Naam, tuko naye si mwingine kiongozi kwema.
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Kwa uwezo wa Mungu mambo yanaenda, ila kwa uwezo wa binadamu hapakuchi pana kucha.
Kwa uwezo wa Mungu,
Mambo yanaenda.
Kwa uwezo wa binadamu,
Hapakuchi pana kucha.
Hii kauli yako ina maana gani hasa?
Binadamu kila mtu ana maoni yake. Binadamu unaweza kaongea hili, mwingine akatafsiri hivi. Ukasema hili, mwingine akaongea hivi. Kwa hiyo kwa uwezo wa binadamu hapakuchi pana kucha. Ila kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndo muumba mbingu na ardhi, alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na umeonekana mara nyingi kwenye viwanja tofauti tofauti ambapo Simba timu yako pendwa ikiwa inaenda kutoa burudani, lakini Mwanza ukuonekana kunani ISSA Azam?
Nilikuwa Dubai mara moja. Unajua mimi na shughuli zangu za mizigo, kampuni ya Toshi, ni mwajiriwa, na nilikuwa Dubai, nilikuwa na CEO Dubai. Kwa hiyo mambo yaliingiliana, kazi ya kampuni na mpira. Ningependa sana kuwepo kwa sababu ilikuwa kuna vitu viwili, Simba Platinum na Simba Sport Club walikuwa pale na jambo lao, kwa ningefurahi pale niwepo, lakini majukumu ya kazi na Kitanzania yalinibana kidogo, kwa hiyo sikuweza kuwepo. Lakini najua nilikuwa live Instagram, nilikuwa live YouTube, naangalia watu wakifanya vitu vyao. Nilienjoy sana, lakini sikupendezewa na goli la babu.
Babu gani?
Goli la babu. Unajua Wazanzibari wale wachawi chawi sana. Goli la babu. Huwezi kwenda una dribble mara ya kwanza, watu wanakuangalia, una dribble mara ya pili, watu wanakuangalia, una dribble mara ya tatu, unapiga, watu wanakuangalia. Bwana, goli la babu. Watu wanakuwa hawamuoni. Chawi sana mtoto yule.
Bila shaka unazungumzia dabi nusu fainali. Goli la babu kwa namna gani uwezo umeongea?
Haiwezi kuwa uwezo kaka ule. Huwezi kudribble mara tatu mara nne kwenye dabi. Una dribble, una dribble, una dribble, hawawezekani. Goli la babu ile.
Lakini ishatokea hata kwa Mapinduzi Balama pia.
Ndio maana nakwambiaje? Yale ni magoli ya babu. Yaani game za dabi wenzetu waroga sana. Wachawi sana. Ndio maana Saido, kwa sababu ni mtu wa ibada, amesema siwezi kukaa kwenye timu ya wachawi. Naondoka hapa.
Au wenzenu kina nani?
Si Yanga. Hujui Yanga wewe. Yanga hatari babu. Kwa upupu. Watakuua. Mabingwa wa upupu, mabingwa wa kuroga. Ndio maana Saido, kwa sababu si mtu wa ibada, kaona pale hapanifai.
Na hizi tetesi za Saido kwamba mnyama na anammendea, wewe unazipokeaje hizi?
Saido ni mtu ambaye anasaidia timu. Saido ana uzoefu. Na kawaida siku zote mchezaji mwenye uzoefu ana heshima kubwa. Ndio maana hata duniani vilabu vyote vikubwa wana akademiki zao ndani ya timu, lakini bado wanasajili wazoefu. Hawachukui eti watu wote wa academic ndio wakawa na wachezaji, hapana. Wana academic zao zipo, lakini wanachukua wazoefu. Kama Azam wana academic yao, lakini wanachukua wazoefu. Kina Ajibu. Lazima kwenye timu uwe na wazoefu. Wazoefu wanatuliza hali ya hewa. Wazoefu wanaamua maamuzi ya ushindi saa yoyote. Wazoefu hawatishiki. Wazoefu hawana muhaho, sababu wanajua mpira ulivyo. Wazoefu wanawatulizeni washabiki.
Kwa maana hiyo Simba anahitaji wazoefu sasa hivi.
Lazima upate wazoefu.
Kwa waliopo sasa hivi kuna muhao.
Yaani ukipata wazoefu itasaidia, kwa sababu wazoefu wanajua. Na Simba ina wazoefu. Mistake zilizotokea kwa Simba ni wenyewe tu Simba. Tuseme baadhi ya benchi la ufundi na wachezaji wenyewe tu. Wenyewe. Unajua sisi kama washabiki, shabiki anataka kitu kimoja. Ila mpira una matokeo matatu. Shabiki anataka kitu hichi kimoja tu, ushindi. Mambo ya kudraw na kufungwa shabiki.
Hii ni kwa namna ambavyo mmezoeshwa ama
Shabiki anahitaji kitu kimoja tu duniani kote. Kama vile binadamu. Binadamu Anahitaji sifa na faida. Binadamu mwenye akili timamu anahitaji sifa na faida. Binadamu anataka umsifie. Binadamu anahitaji umpe faida. Utakuwa rafiki yake kipenzi sana, atakupenda sana, lakini ukimponda na ukamtia hasara, hamuelewani mpaka unakufa. Kwa binadamu anataka vitu hivi, shabiki anataka kitu hichi, ushindi tu. Na binadamu anataka sifa na faida.
Nikinukuu maneno ya aliyewahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa nafasi ya usemaji, Bwana Haji Sunday Manara, alikaririwa kuisifia Yanga ama kuwasifia mashabiki wa Yanga kwamba ndio mashabiki waelewa zaidi, kwa maana wanaelewa matokeo ya mpira, matokeo yote matatu na anayapokea. Ina maana hii ni tofauti kabisa kwa Simba.
Kwanza huyo unayemsema ni mnyama. Huyo ni mnyama na huyo ni mfanyakazi wa JSM, sio Yanga. Na za ndani kabisa nazo.
Bwana Haji Sunday Manara ana kadi ya wanachama wa Yanga,
Naam. Sio kweli.
kadi ipo
Sio kweli. Huwezi kuwa kusaidia kitu kimoja. Najua bana mimi naongea
za ndani hizo.
za ndani kabisa.
Bwana mtazamaji wa Ayoma TV, kuna
Moa na Minara ilisometi shahidi Moa na Minara ilisometi Kigamboni na Posta, kwa hiyo kutoka Posta na Gharibu kenda kambi ya Yanga. Is it fair kweli? Mimi naweza nikaisaliti Simba mimi? Kwanza sikwenda Posta, sikwenda Kigamboni, uongo. Alafu wanatunga baadaye, naisoma simu yule askari analetea inaonyesha ni tarehe 7, eti wao wanatengeneza tarehe 20, wakati simu nimeona mwenyewe.
Kaka, hii kazi aliifanya Barbara, sio wa Simba. Mungu amjalie sana. Kumjua msaliti shehe ni kazi kubwa. Kazi kubwa sana. Ili umjue msaliti vitu hivi, ufunge kamera au GPRS. Barbara alitumia akili ya shule. Umu sana walioandaa habari yao kongamano la kuchangisha timu. Huwezi kumweka Barbara na Haji karibu. Yaani unamweka mtu wa darasa la 7 na mtu mwenye vyeti vyake, mtu mwenye shule ya hali ya juu, mtu mwenye madigrii yake, unamweka na mtu wa darasa la 7. Mnamkosea sana Barbara. Sasa pale mtu wa darasa la 7 anaongea taarabu.
lakini pale ilikuwa ni watu wa mpira na Haji ni mtu wa mpira.
Blaza, nisikilize kwanza.
Ndio.
Kwenye timu ya Yanga kuna wasomi. Sawa? Wangeweka pale waongee wasomi. Yeye Haji angetafutiwa watu kama kina Mziwanda, sawa, kina Laxi, sawa, kina Agi, sawa, kina ISSA AZAM, kina Mzaramo, ndio atafutiwe Haji sasa.
Akae nao.
Akae nao. Sababu Haji ni mhamasishaji. Ukimzungumzia Ahmed Ally, sio type ya Haji. Ahmed Ally ana vyeti. Ni mtu ambaye anaongea kwa kutumia, yaani fact, unamsikia anavyoongea. Hapayuki. Anaongea, anakuelewesha mpira. Mambo ya piara piara ni sisi kina Agi, kina Mziwanda huko, kina Mzaramo, kina Pasi Milioni. Sawa,
Hayo ndio mambo yetu pamoja na
ndo hana Haji sasa, ndo klipu ya Haji sasa hiyo. Sasa unamchukua mtu yule kaka, unamweka sawa na Barbara. Mwangalie, angalia clip. Barbara amekaa hivi, anashangaa. Toka asome maisha yake, hana vitu vya ajabu. Mko kwenye habari ya kugusa nchi, kuchangia klabu zenu zipate maendeleo, wewe unaongea taarabu. Jana nimeumia sana jana. Kama sikuwa niko ofisini, itakuwa niende pale. Ningevamia ile habari pale. Bana ningevamia. Sasa mnakosea sana bana. Huwezi kumweka Barbara na wale watu ovyo ovyo. Barbara huyu ambaye aligundua sehemu gani tunapigwa. Barbara huyu ambaye ameziba miayo zile ya dili na upigaji Simba. Barbara huyu ambaye kaja kupambana paka anakuwa Barbara halali. Barbara halali. Barbara anakosa amani. Barbara mwingine, Barbara anaingia uwanjani amevaa barakoa. Anaumia. Ile kazi ya Barbara ni kazi ya kiume, kaivaa yeye na kaiweza. Ndani ya uongozi wa Barbara tumechukua makombe Mara 4 mfululizo.
Kwa hiyo Simba mnaye mtu sahihi kwenye nafasi sahihi.
Si pale kwa CEO hatuna changamoto.
Hem, tuzungumzie wakati wa uzinduzi wa ile kampeni, pengine Simba upande wenu pale kulikuwa kuna watu sahihi kwa maana Barbara pamoja na Ahmed Ally.
Ahmed,
Lakini kwa upande wa wananchi, upande wa Yanga pale kulikuwa kuna,
walikosea. Swala kuleta mtu ambaye ni mhamasishaji kuona jambo la serious, walikosea sana. Senzo sawa. Senzo ana sawa.
lakini kwenye meza pale alikuwepo Bumbuli pamoja na Manara, wote walikuwepo.
Lakini swala Bumbuli kidogo naye sawa. Ila Haji ni mhamasishaji. Makelele. Alafu sio Yanga. Tuletee Yanga. Yanga wanafahamika. Yanga wana msimamo. Yanga ukiona unawajua.
Wewe Yanga unawajua?
Yanga unawajua. Yaani Yanga kama kisamvu. Ushakula kisamvu? Hata unawe vipi? Hapa kitanda hapa kisamvu. Ndio Yanga. Yaani Yanga hawapotei. Yanga utawajua tu.
Utawajua.
Yaani Yanga hawaumbishwi.
Ukimtazama semaji la wananchi unamuona nani?
Yanga mnyama.
Kabisa.
Ni mnyama yule. Si usiona clip ile kwa analia bro, Haji kulia haja act. Machozi ya act kulia.
Mimi naomba kwa faida ya watazamaji wa Ayoma TV mnaotutazama, turejee kidogo kile ambacho tunasikilizishwa hapa na Bwana ISSA AZAM
Machozi ya kawaida. Unafiona mama yako, baba yako, mtoto wako, mtu ambaye alikuwa ni kila kitu kwako, ndio utalia hivi.
Naendelea ushahidi moa na minara ilisometi Kigamboni na posta kwa kutoka posta na Gharibu kenda kambi ya Yanga. Is it fair kweli? Mimi naweza nikaisaliti Simba mimi? Kwanza sikwenda posta, sikwenda Kigamboni, uongo. Alafu anatunga baadaye, naisoma simu yule askari analetea inaonyesha ni tarehe 7, eti wao wanatengeneza tarehe 20, wakati simu nimeona mwenyewe.
Barbara apewe ulinzi. Barbara apewe ulinzi.
kwa hapa alipofikia.
Sema siara wewe. Kwenda kumfukunyua, kumweka wazi, kumhuzunisha mtu mzima ambaye ni kwao, hapa ni kwao, mtoto wa mjini unamtegea.
Na kile na yule ni kipenzi cha Wanamsimbazi.
Alafu kijana mwenye followers wengi akaposti kwamba mimi mama naonewa. Barbara wote, watu wote Barbara. Nikamwambia mimi nilikuwa nakaa hapo, nakaa na ofisini chini pale watu. Naambia Barbara katumia akili. Wallahi wa billahi nimekaa na makundi zaidi ya 7 yalinipinga. Mimi swali mimi hadi nabebwa Kariakoo, sio kwamba eti bure nabebwa bure, nilibebwa sababu watu waliumia kweli. Huyu jamaa huyu mwamba aituambia, niliwaambia Haji msanii, Haji Katoo, Haji ndo kijana muongo Tanzania namba 1. Akikwambia mama neno 6 amini moja.
Lakini Issa, mbona kama hii ni vita yako binafsi na Haji?
Sio vita, sio vita. Mimi ni kama kina Nabii Musa, tumeletwa kuja kuwasaidia watu, kuokoa jahazi la Allah.
Ila wewe una nini na Haji yani binafsi?
Mimi Haji my brother na nimemfollow.
Kabisa.
So nimemfollow. Mimi Haji my brother kabisa, na ni mtu ambaye anajua Katoo.
Shida naye huna.
Yaani Katoo Haji anajua. Yaani promo Haji hatari. Promo Haji hatari. Huyu hapa nimemfollow Haji.
Bwana, hii ni akaunti ya Haji Sunday Manara, semaji la wananchi, na ISSA AZAM tayari
Na ina akaunti yangu, akaunti yangu hii hapa.
hawana shida yoyote, hawana lolote.
Akaunti yangu hii hapa, ISSA AZAM hii hapa. Nimemfollow Haji. Nimemfollow.
Hauna no.
Sina shida naye yoyote. Kwenye upande wa promo. Promo na kuongea fact ni vitu hivi vitu tofauti. Promo nyingine kuongea fact. Ahmed Ally achana naye. Ahmed Ally ana hatari. Ahmed Ally kaja Simba muda mfupi kafanya mapinduzi makubwa. Sio Barbara, amebadilisha Simba muda mfupi.
Mimi nikuombe ISSA AZAM, ndio.
Ndio maana juzi nilivyowajiwa nikasema Barbara, waliomchukia Barbara ni watu wa ganji. Labda Barbara ili wampende atoe ganji. Sio na vizuri. Mimi nikiwa naongea, nikiwa pale Azam niliokoa baadhi ya askari kufukuzwa kazi mlangoni pale. Ilikuwa ni mechi ya Yanga na Azam. Niliambiwa askari ndo walifungua geti lile la katikati. Mimi nikasema uongo, nimeshuhudia. Sio askari wale walifungua wale komando wa Yanga.
Kwa mimi kazi yangu huwa naokoa maisha ya Mtanzania mwenye familia yake. Wewe una familia yako unalisha. Kwa nikaribu kazi yako, Mungu atalani mpaka siku nakufa. Kwa ndio maana nikasema benchi la ufundi la Simba, hii ni business. Hii ni biashara, hizi ni riski. Kwa msimu huu tumefika hapa hatujapata chochote, tumeingia hasara. Fedha iliyowekwa ni nyingi. Tunaanza wapi? Tunaanza na benchi la ufundi. Sababu tumefungwa mechi ya klabu bingwa hapa. Ukiambiwa hadithi hiyo mechi huwezi kuhadisia.
Kabisa.
Kwa ndani kuna kitu.
Na ulilia.
Ndani kuna kitu. Ndani kuna wanajua wenyewe sasa. Maslahi ya timu, mambo yao ya ganji, biashara zao. Sisi hatuhusiki. Mimi kazi yangu nalipia app.
Na ganji zipo kwenye soka.
Subiri nikwambie. Bro, kazi yangu nalipia app. Nalipia app ya Simba. App ya Simba ninayo hapa. Nalipia app ya Simba ninayo. Nalipia app ya Simba, nalipia tiketi VIP, mimi na kadi za speti, tiketi nazo, nanunua jezi. Lakini na cha ajabu ambacho kinanisikitisha sana, nina habari tatu au mbili ambazo zinaniumiza sana.
Ya kwanza.
Habari ya kwanza ambayo inaniumiza mimi sana kichwa ni kitendo cha kumzuia Barbara mlangoni na familia yake. CEO. CEO. Bro.
Na jana semaji la wananchi gusia karibuni.
Bro, CEO sio mwenyekiti. CEO sio mjumbe. CEO sio balozi. CEO sio mhamasishaji. CEO sio lopolopo. CEO sio kama unavyojua wewe. CEO, mkurugenzi mkuu wa eneo hilo mmeenda kufanya kazi.
Ila mmemzuia.
Yaani unamzuiaje na timu yake ndio iko uwanjani?
Timu yake ipo hapo.
Iko pale. Yeye ndio bosi kaja.
Yaani pale yeye yupo ofisini.
Yaani yeye hataji natumia. CEO. Hilo swali liliniumiza sana sana sana.